Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha kwenye channel yetu Mhubiri na Mshauri. Mhubiri na Mshauri, tunakuletea video mpya ambayo inayosema namna gani kusikiliza sauti ya Mungu.
Kumsikia Mungu ni maamuzi, sio zawadi. Ni maamuzi ambayo unayafanya. Kumsikia Mungu ni majukumu ambayo unajenga. Sio kwamba ni bahati utamsikia Mungu. Sio kwamba una karama ya kumsikiliza Mungu. Hapana. Ni maamuzi ambayo umeyafanya. Sikilize kwa umakini. Baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwako leo hii zinatokana na sauti ambayo uliamua kufuata. So matukio ya maisha yako, changamoto za maisha yako zinafadhiliwa pia na sauti ambayo unaifuata wewe.
Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura 3 shairi la 20. Nitakuwa na usomi katika jina la Yesu Kristo. Tazama, nimesimama mlangoni nabisha. Mtu akiwa atasikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Ni neno la Bwana. Namna gani kusikiliza sauti ya Mungu? Mungu anaposema kila kitu kinasikia. Kwa sababu gani? Kwa kuumba vitu vyote vinavyokuwa kwenye dunia, Mungu alisema neno. Jua iwe na jua ikawa. Bahari iwe na bahari ikawa. Udongo uwe na udongo ukawa. Nyama ziwe na nyama zikawa. Kwa kuumba kila kitu duniani, Mungu alisema na kila kitu kilifanyika. Kwa kutuma Yesu duniani ili aweze kuja kufunua Mungu kwa watu ulimwenguni, malaika ya Bwana alitumwa kwa bikira na akasema, Maria, utachukua mimba na utazaa mwana, utaita jina lake Yesu, sababu huyu ndiye atakayeokoa watu toka dhambi zao. Na kweli neno lilitimilika. Yesu alizaliwa na akaishi na watu, aliishi pamoja na watu, akahubiri watu, akafanya kazi ambayo iliacha anakuja hapa ulimwenguni, hata akafa msalabani sawa vile ilikuwa imeandikwa juu yake, na akafufuka siku ya tatu kama ilivyosemwa juu yake. Mungu akisema neno linatimilika. Na pia kwa kuokoa mwanadamu au kubadilisha mtu, ni neno tu la Mungu ndilo linasemeka na mwanadamu anabadilika. Tunasikia sauti ya Mungu namna gani? Aya hii ambayo tumesoma katika Ufunuo, mtu anaweza kusikia sauti ya Mungu, na unaposikia sauti ya Mungu unamfungulia mlango wa maisha yako. Mungu anaonesha kuwa mwenye upendo kwetu na anayetamani kuwa na ushirika wa karibu na kila mmoja wetu. Ili mtu asikie sauti ya Mungu, kuna mambo muhimu ambayo unapashwa kuzingatia. Kusikia sauti ya Mungu kunahusisha hali ya mtu ya kiroho. Ukumbuke video yetu ambayo tuliyosema juu ya utofauti kati ya mwili, nafsi na roho. Mtu anaundwa na mwili, nafsi na roho. Tulieleza hapa kazi ya kila kitu ndani ya mwili. Kusikia sauti ya Mungu inahusu hali ya kiroho ya mtu, ambapo mtu kupitia roho ambayo Mungu aliweka ndani mwako unaweza kutambua sauti na wito wa Mungu na kuelewa ujumbe wa Mungu kwako. Hiyo roho ambayo Mungu aliweka ndani mwetu inatusaidia kutambua sauti na wito wa Mungu na kuelewa ujumbe wa Mungu, kwa sababu Mungu ni roho. Hivi ndivyo tunaweza kusikia sauti ya Mungu. Mungu anatumia njia mbalimbali ili aweze kusema nasi. Mungu anasema nasi kupitia maandiko matakatifu. Unaposoma, unapotafakari au kujifunza Biblia, Hii ni moja ya njia ya kusikia sauti ya Mungu. Katika Biblia, Mungu anatutolea maagizo yake, Mungu anatutolea maonyo. Katika Biblia tunapata faraja na wito wa kiroho kwa wale wote ambao wanaomsikiliza Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka 11 shairi ya 28 imeandikwa ya kwamba heri wale wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Jambo lingine, Mungu anasema nasi, ananena na mioyo yetu, anasema nasi kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analeta ufunuo kwetu. Roho Mtakatifu anatuongoza kwenye kweli yote na kutusaidia kutambua mapenzi ya Mungu. Ndani ya Yohane sura 16 shairi la 13 imeandikwa, lakini yeye atakapokuja, huyo ni Yesu ndiye anasema maneno haya. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Roho Mtakatifu anatupasha habari, ananena nasi, kwa sababu Yesu alisema Roho atakapokuja ni yeye atatuongoza katika kweli yote. Atakapokuja atanena nasi, atasema pamoja nasi na atatuelezea yote ambayo aliyosikia kwa Mungu. Roho atayasema kwetu na atatupasha habari zake. Atatupasha hata habari ya mambo yatakayotokea. Roho Mtakatifu ni yeye anasema nasi kutujulisha mambo haya. Mungu anatumia pia wahubiri, anatumia wachungaji, anatumia waalimu wa neno la Mungu, anatumia watu wa kawaida ambao wanajihusisha na kutoa ujumbe wa Mungu. Kusikiliza injili na ujumbe wa kiroho kunaweza kuwa njia ambayo Mungu ananena nawe au ananena nami. Jambo lingine, Mungu anaweza kusema nasi wakati wa maombi. Tunapomkaribia Mungu kwa unyenyekevu wa moyo, hii tunaweza kusikia sauti yake akitutolea mwelekeo au akijibu maombi yetu. Tunamsikia Mungu pia wakati tunapokuwa katika maombi, maana maombi ni kuzungumza na Mungu. Mungu anasema nasi, anajibu maombi yetu na anaweza kututolea pia mwelekeo. Mungu anaweza kuzungumza na sisi kupitia hali mbalimbali au tukio mbalimbali katika maisha ili aweze kutufundisha jambo fulani au aweze kutuonesha mapenzi yake au kutuita karibu na yeye. Tukio fulani linaweza kutokea na Mungu anakueleza jambo juu yake. Una experience gani katika kuzungumza na Mungu, katika kusikia sauti ya Mungu? Utueleze na wewe namna gani ulisikia sauti ya Mungu, namna vile Mungu alivyokutokea. Ilikuwa katika evangelisation scolaire ambayo nilisikia ujumbe ukitolewa na wainjilisti ya kwamba katika Yohane sura 10 shairi la 10, mimi nimekuja ili mupate uzima na mupate tele. Shetani ni mwizi, anakuja ili aibe, achinje na kuharibu, lakini mimi nimekuja ili niwaletee uzima na weze kuupata tele. Hili neno nilipolisikia lilinigusa, na liliponigusa nilishinda nikifikiri juu ya neno hili. Halafu Yesu pia akanionyesha ya kwamba anakuja upesi. Nilikuwa katika usiku, nikaona mbingu zimefunguka Na Yesu anasimama na malaika wengine wakipiga trompeti. Katika mawingu kuliandikwa ya kwamba Yesu anakuja kuchukua watoto wake. Alafu Yesu aliniambia, wewe haujaniamini, ikiwa nitafika na haujaniamini utakuwa umebakia. Nilikuwa ninaishi katika dini, nilikuwa ninafikiri nimeokoka. Kupitia hii ujumbe wa Yesu na kupitia neno ambalo nilikuwa nimesikia kwenye Injili, ni hapo sasa nilifikiri juu ya maisha yangu, nikasema kumbe sijampokea Yesu Kristo katika maisha yangu. Hapa sasa nilipiga magoti na nikaomba huruma, nikaomba Yesu aingie katika maisha yangu. Unaona namna gani Yesu alivyoniambia ya kwamba sijamwamini, maisha yangu ingali mbali na yeye. Kwa hivi ndugu mpenzi, na wewe Mungu anaweza kukutokea kwa njia ambayo anataka, kama vile tumesoma ya kwamba anaweza kukuzungumzia kupitia neno lake. Unaposoma neno la Mungu, anaweza kukuzungumzia kupitia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anazungumza na roho zetu anakuzungumzia. Mungu anaweza kukuzungumzia pia kwa kupitia wainjilisti, wahubiri, wachungaji kanisani na watu wengine wa kawaida wanaotoa injili. Mungu anaweza kukuzungumzia pia katika maombi. Unapomkaribia Mungu kwa unyenyekevu wote, Mungu anakupatia mwelekeo na anakupatia majibu hata ya maombi yako. Mungu anaweza kukuzungumzia kwa njia ya tukio fulani. Kwa hivi unapokuwa umesikia sauti, sasa inakubidi kukata hatua na kukubali kile ambacho Mungu amekuambia, na hii utakuwa umefanya jambo njema. Sababu Waibrania sura 3 shairi la 15 imeandikwa ya kwamba hapo inenwapo leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Luka sura 11:28 inasema heri wale wanaosikia neno la Mungu na kulitii.
Kumsikia Mungu ni maamuzi, sio zawadi. Ni maamuzi ambayo unayafanya. Kumsikia Mungu ni majukumu ambayo unajenga. Sio kwamba ni bahati utamsikia Mungu. Sio kwamba una karama ya kumsikiliza Mungu. Hapana. Ni maamuzi ambayo umeyafanya.
Unaposikia sauti ya Mungu uitii. Asante ndugu kwa kuweza kufuata video yetu. Mungu akubariki. Share video yetu kwa watu wengine ukiwashirikisha kwa video hii. Gusa kidole cha kupenda. Tunakukaribisha ujiabone kwenye channel yetu ili tuweze kuongeza kundi letu mhubiri na mshauri. Asante.